Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Relax, hii ni Danny Dee TV, Home of Entertainment. Taarifa zote za kiburudani unaweza kuzipata kupitia hapa, huwezi kupata sehemu nyingine yeyote ile. Na umekutana na mimi Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Nina big story kuhusiana na mwanamama Zari the Boss Lady, moja kati ya kina mama ambao wanazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ama amekuwa akichukua headlines sana kwenye social media kwa muda mrefu sana. Sasa kwa taarifa ambazo zipo kwamba mzazi mwenza wa mwanamuziki wa Bongo Flava Nasibu Abdul Diamond Platnumz, Zarina Hassani aka Zari the Boss Lady yupo kwenye stresi kutokana na upweke kiasi cha kuamua kupiga pombe ama kunywa pombe kupitiliza. Daktari amemwonya mwanamama huyo juu ya ishu hiyo ambayo inamkabili kwa sasa. Zari ambaye Februari 14 ya mwaka 2018, nazungumzia mwaka jana, aliachana rasmi na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo itakapofika tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu 2019 atakuwa amefikisha mwaka mzima ama mwaka mmoja toka alipotengana na Diamond Platnumz, na kwa sasa amekuwa ni mtu mwenye msongo, huku akiwajibu ovyo watu ambao wanatoa maoni ama wanaweka maoni kwenye picha zake katika kurasa zake za mitandao ya kijamii. Few days kupitia kwenye Instagram account, moja kati ya mashabiki aliwahi kumuuliza ama aliwahi kucomment kwenye posti ya Zari ambako alimuuliza hivi, hivi Zari, huna mpango wa kutafuta mume mwingine wa kuzeeka naye? Alafu baada ya hapo mwanamama Zari alikuja na majibu ambako alionekana kumwakia wazi mtu huyo ambaye alicomment na akamjibu hivi, mume wangu sio wa social media, ni mume wangu sio wa watu. Inadaiwa kuwa majibu hayo yaliashiria kwamba Zari hayupo vizuri na kwamba hakupendezwa na swali hilo, kwani kama hakuwa amemind basi angeweza kujibu kistaarabu kuliko ambavyo alimjibu. Kwa sasa mwanamama Zari anaonekana kuwa ni mtu mwenye stress na amekuwa akitumia pombe kwa ajili ya kuweza kupunguza mawazo. Siku za hivi karibuni kupitia kwenye posti zake kwenye ukurasa wa Instagram mwaka 2018 ambako Zari alikiri wazi kuwa kwenye stress kwa mwaka 2018 kutokana na kuvunjika kwa penzi lake na Baba Tiffah, namzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia aliahidi mwaka huu 2019 atakuwa na mtu mwingine kwani hataki kukutana na stress za aina hiyo tena. Sasa kufuatia hali ya Zari kwa sasa, baadhi ya watu wameeleza madhara ambayo yanaweza kumpata Zari endapo ataendelea kuwa kwenye hali hiyo bila kuamua kupatiwa tiba itakayomsaulisha na kuweza kusonga mbele. Mojawapo ya madhara ambayo anaweza kuyapata ama ambayo yanaweza kumkumba ni kukosa usingizi, kwani msongo wa mawazo unaweza kumharibia mzunguko wa usingizi, hali hiyo ambayo inaweza kuathiri pia vibaya ubora wa usingizi na kusababisha kukosekana kwa usingizi. Kama tunavyojua pia usingizi ni sehemu muhimu sana ili kuhakikisha afya inakuwa vizuri, na kukosa usingizi huko kunaweza kusababisha madhara hasi kwa afya ya akili pamoja na kimwili kwa binadamu ama kibinadamu. Lakini pia unaambiwa madhara mengine ambayo yanaweza kumkuta ni pamoja na kuvuruga mfumo wake wa chakula. Pamoja na hayo yanasababishwa na msongo pia ambao unaweza kuvuruga mfumo wa chakula mwilini na kuvuruga homoni za kupumua haraka na moyo kwenda kasi na kuvuruga pia mfumo wa chakula na kusababisha tumbo kuweza kujaa gesi na kuweza kusababisha maumivu ya tumbo na kutapika, pia kuweza kujisikia kichefuchefu. Kingine ambacho huenda kikamkuta Zari the Boss Lady kama ataendelea kuwa kwenye hali hiyo, anaweza kukuta na tatizo la kuweza kupunguza kinga. Unaambiwa kwamba msongo hupunguza kinga za mwili, na unapokuwa na msongo pia huathiri vibaya kinga ya mwili, hivyo kumweka mtu kwenye hatari kubwa ya kuweza kupata maambukizi, baridi pamoja na homa. Pia huongeza nafasi ya kuwa na magonjwa mengine kama kisukari na ugonjwa wa moyo. Lakini pia athari nyingine ambayo inaweza kumkumba ni pamoja na pia msongo unaweza kuwa na athari kwenye tishu za ubongo. Sote tunajua kwamba stress zinaleta athari mbaya katika ubongo ambayo ni moja ya madhara juu ya afya ya Binadamu. Lakini pia athari nyingine ni pamoja na shinikizo la damu, humweka mtu kwenye hatari kubwa pia ya maumivu ya kifua, shinikizo la damu, mapigo ya moyo kwenda haraka na ugonjwa wa moyo. Hiyo ni kwa mujibu wa baadhi ya watu, lakini pia baadhi ya madaktari ambao wamejaribu pia kuzungumza na kumshauri ama kumwambia Zari kama atashindwa kabisa kujizuia, basi anaweza akapatwa na madhara hayo ambayo nimeweza kuyataja hapo juu ama ambayo nimeweza kuyamention. Wakati Zari ambaye anaonekana sasa hivi yupo kwenye stress kwa sasa hivi, mtu mzima Diamond Platnumz yuko kwenye penzi jipya na mwanadada Tanasha kutokea pande za Kenya. Hata hivyo mpaka sasa hivi Zari bado hajamweka hadharani mpenzi wake mpya. Hata hivyo pia kumekuwa na shinikizo la mashabiki wakitaka Diamond kumwangukia Zari ili warudiane, kwani kwa mtazamo wao ndiye ambaye alikuwa anamfaa katika maisha yao ama katika maisha ya kuishi pamoja. Katika siku za hivi karibuni, kupitia kwenye social media ama kupitia kwenye mitandao ya kijamii, ilisambaa picha ambayo ilikuwa inamuonyesha Zari akiwa amekaa kitandani huku ameshikilia glasi ambayo ilionekana kuwa na kinywaji. Wengi kati ya walioiona wamesema kwamba mrembo huyo anaonekana kuwa amelewa, akidaiwa pia alikuwa akisumbuliwa na upweke, kwa maana ya kwamba Zari alikuwa yuko lonely. Sasa baada ya Zari kuweka picha hiyo kwenye social media, kama kawaida unafahamu watu huwa hawaachi kupita hivi hivi, kwa maana lazima wata comment. Kwenye moja kati ya comment ambayo ilikuwa ikisomeka hivi: hata mimi siwezi kulala peke yangu kwenye kitanda kikubwa kama hicho, lazima usingizi utakata, ndio maana mama kaamua kujipigilia maji ili apate chaji ya kulalia. Hiyo ni moja kati ya comments ambayo ilikuwa imeandikwa kwenye picha ambayo Zari aliwahi kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambayo ilikuwa ikimuonyesha ameshikilia glasi, na watu wengi walikwenda mbali ama waliwaza nje ya box na wakasema kwamba glasi ile ilikuwa ina kinywaji ndani ambacho kinasadikiwa kuwa ni pombe. Hiyo ni kwa taarifa za chini chini ambazo zipo kama kawaida na zimetufikia, na sisi hatuache kukufikishia kama zilivyo. Tunahakikisha nawe pia unaweza kufahamu vitu vingi ambavyo vinaendelea. Baki na sisi kwa taarifa kali na ambazo zinaenda na wakati. Ili uwe updated, jiunge na sisi kupitia Danny Dee TV kila siku. Mimi najua 900 ataniletea buku jana na leo. Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kunicheki kwenye Instagram pamoja na Twitter, jina nilotumia ni moja tu, ni Real Boy Eva, REALBOYEVA. Siku hizi bana, hata kondakta wa basi upati bila mchongo, alafu Mungu akupi kama hataki.